Gani mwanafamilia wa channel tupendwa hii hapa ya Kileo Media. Kama ndo mara kwa kwanza, basi nikusi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Bwana bibie WOLPER amjibu Zuchu kwa mara nyingine, jambo ambalo mpaka sasa watu wanashindwa kuweza kuelewa huu ugomvi wao utaishia wapi, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo yamekuwa yakijitokeza katikati yao sipo kutatua vizuri hili jambo, kwa sababu masuala yote haya yanatokana na kauli hili ambayo aliweza kuzungumza dada yetu WOLPER. Tena nafikiri ilikuwa ni mwaka jana kumwambia kwamba bibi ya Zuchu hawezi kuimba. Sasa kutokana na hayo yote ambayo yanayoendelea, bibi huyu ameweza kukasirika sana na ameweza kufunguka vitu vingi, akasema kwamba kama wewe unaniona mimi sio mtu mzuri kwako, basi ni vyema ukajua time zako, kwa sababu kuna mambo mengi yamekuwa yakijitokeza katika maisha yangu, na mimi binafsi natamani kuweza kuona kila kitu kinakuwa sawa, kwa sababu watu wengi wanatamani kuweza kutambua maisha yangu kiujumla, na leo hii nataka niwaambie kwamba hamtoweza kutambua chochote kuhusiana na maisha yangu, bali mimi ndiye ambaye nitakayeweza kuwaambia kwamba ni namna gani ambavyo mnatakiwa kuweza kuwa. Na mimi binafsi katika haya yote ambayo yanayoendelea, naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kila kitu kitakuwa sawa. Lakini kwa upande wa Zuchu, wewe ni mtoto mdogo na pia hutakiwi kabisa kuweza kuongea vitu ambavyo visivyokuwa na mbele wala nyuma, ya kupaswa kuweza kukaa na kutulia katika kila hatua ya maisha ambayo umekuwa ukifanya, kwa sababu vitu unavyovifanya bado sisi tulishaweza kuvifanya na hatuvitamani kabisa kuendelea kuvifanya hivyo. Ya kupaswa kuweza kunyanyua akili na kuelewa kwamba ni mtu gani ambaye unayejibishana naye. Kiukweli hili jambo limeniuzi na limenisikitisha, ila kupitia haya niliyoweza kuyaongea, basi nawe naamini utakuwa umejifunza kitu kikubwa kuhusiana na haya yote. Na wengi wao pia waliweza kusema kwamba ni vyema mtu akapewa ushauri mapema, sio baadaye akaja hapa kisha akaanza kulalamika. Hichi ndio kitu pekee tunatamani kuweza kukiona katika kila hatua ya maisha ambayo tunayoishi, kwani ukweli humweka mtu huru na sio kuanza kuongea uongo ambao usiokuwa na faida wa aina yoyote ile. Bwana, mambo ni mengi sana kuhusiana na haya ambayo yanayoendelea kwa kipindi hiki, kwa sababu Zuchu alilianzisha mwenyewe, basi WOLPER akaamua kulimalizia, kwa naona kabisa huyu binti anataka kumpanda kichwani. Bwana, mambo ni mengi sana kuhusiana na hayo yote. Mimi naomba nikusihi kitu kimoja, kama ndo mara kwa kwanza, basi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment, kwani ukifanya hivyo utakuwa umejiweka katika nafasi nzuri ya wewe kuweza kuenjoy na kufurahi pia.